Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tujuzane yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zarina au Zari the Boss Lady na Juma wa Lokole. Moja ya posti ambayo ameiposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameposti moja picha safi kabisa mwanadada mlimbwende huyu ambaye ni Zari the Boss Lady, shemeji yake huyu baby mama wa zamani wa Diamond Platnumz. Moja ya posti ambayo imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya Juma Lokole kuweza kuandika moja ya caption safi kabisa akisema kwamba Zari mzuri bwana, akaweka emoji za makopakopa, mkome kumfananisha na vitu vya ajabu. Zarina au Zari ni mzuri kinomanoma, mkome kumfananisha na vitu vya ajabu. Juma Lokole amesema kwamba wakome wanaomfananisha Zari na vitu vya ajabu. Zari the Boss Lady amekuwa akifananishwa na watu wengi, akikompewa na Fantana na watu na warembo mbalimbali ambao wanakuwa karibu na Diamond Platnumz. Ukiwa tu karibu na Diamond Platnumz, jua Zari the Boss Lady atahusishwa kwenye uzuri, umbo, maisha yako kiujumla. Lakini Juma Lokole anasema kwamba tusiwe tunamkompea, tusiwe tunamfananisha na vitu vya ajabu. Sasa maoni yamekuwa ni mengi kinomanoma, lakini huyu hapa akasema we hamfikii Zuhura hata kidogo. Yaani Zari the Boss Lady hamfikii Zuhura hata kidogo. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba kile kinyago je. Lakini huyu hapa akasema kwamba hapana, Mungu hapendi hivyo, watu tumeumbwa na Mungu. Hujafa hujaumbika, hujui kesho yako bado. Hapana, unakosea sana hivyo. Mwenyezi Mungu ndio ametuumba, haujafa haujaumbika, anasema hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mzuri sana ila akaniblock, akaweka emoji za kulia. Sasa kumuita high school teach ni kitu cha kumfanya aniblock jamani. Fantana Soda si ndo alisema Shakibi am sijui ni high school student kwa Zari hajui jokes kwani yani Zari the Boss Lady hajui jokes. Unajua Shakibi amekuwa akiitwa majina mengi, first born, high school boy, mtoto wake wa kwanza na majina mengi mengi mengi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mzuri haswa, we huyu ndio Juma Kani au kikongwe akipenda mwite Jiofu. Lakini huyu hapa akasema kwamba aisee Juma, wewe unafiki wako ni Pro Max kweli kweli, yani wewe lo. Lakini huyu hapa akasema kwamba ni mzuri kiasi kwamba anashinda hata mabinti wenye miaka 20. Unaambiwa Zarina au Zari the Boss Lady ni mzuri, anashinda hata mabinti wenye miaka 20, yani kama kina Paula, house wana umri wa miaka 20, 10 na ngapi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo umesikia tu Diamond yupo na Hamisa Dubai, wewe acha janja janja yako. Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba Juma mbinguni una hukumu yako special kwa kuwa mnafiki hivi. Lakini huyu akasema yani Juma wewe ni kiboko. Lakini I love you Zarina, akamtagi Zari the Boss Lady, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu akaanza kwa emoji za fire, akaweka emoji za makopa kopa, akanyosha mikono, nampenda Zari the Boss Lady mpaka naumwa jamani. Lakini huyu akasema kwamba mnafiki mkubwa, ili ujaze tumbo huna tofauti na Mwijaku. Mimi ndo maana nampenda Baba Levo, hana unafiki kabisa, hata kama anatafuta shilingi. Wewe ni mnafiki mno. Kujipendekeza njoo maisha yako. Kujipendekeza ndio maisha, lakini yeye alisema njoo maisha yako, alimaanisha ndio maisha yake. Lakini huyu hapa akasema Zuu ana kazi jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba so Fantana ndo ulimsahau tayari, ila hii bongo ina wenyewe. Lakini huyu hapa akaweka emoji za makopakopa akasema kwamba yani mzuri sana bana. Lakini huyu akasema kwamba vitu vya ajabu ni Zuchu ama nani? Lakini huyu hapa akasema kwamba utafika mbinguni umechoka sana.
Lakini huyu akasema kwamba unataka kukopa Juma. Lakini huyu akasema kwamba sasa wanamfahamu ni Nisha na nani tena au Zuhura. Huyu alimaanisha sasa wanamfahamu Nisa, lakini yeye alisema Nisha, Nisa au Zuhura. Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe tena Juma Fantana, wewe ni kiboko kweli kweli. Unaambiwa Juma Fantana ni kiboko kweli kweli. Lakini huyu hapa akasema unikome wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba uko na shida gani? Sio wewe ulisema dia akuweke makali vizuri. Lakini huyu hapa akasema kwamba kuna unachokitafuta wewe, kwa nini live inakuaga live tu? Lakini huyu hapa akasema kwamba jione shuhuda wa watu wanavyopiga show za kibabe baada ya kupata tiba ya kudumu. Lakini huyu akasema kwamba vipi, umemisi makoto au sio? Akaweka emoji za kucheka, maana kitu cha ajabu cha kwanza ni nacho ndani ni Zuhura. Lakini huyu akasema kwamba acha kusifia ujinga, uzuri gani analiwa kama analiwa kama maharage ya Mbeya. Unaambiwa acha kusifia ujinga, uzuri gani analiwa kama maharage ya Mbeya. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.